Hakuna mapenzi ya kweli jamani, tuamke usingizini. Ni maneno ya Fahyvanny ambaye ameweza kuchapisha ujumbe mzito ukiwa unalenga kutupia dongo kwa mzazi mwenzake Rayvanny, huku akidai kwamba hakuna true love jamani, hebu tuamke kwenye huu usingizi. Nilichojifunza kwenye haya maisha, hakuna furaha ya kudumu zaidi ya kuwa na pesa, hasa kwa upande wa wanawake. Jamani, wanawake wenzangu, tutafute pesa, hakuna furaha zaidi ya pesa. Hayo mengine ni uongo, usidanganyike. And the time is now. Wewe tafuta pesa, haijalishi umeipateje, ili mradi una pesa. Umri na muda sio rafiki. Amka, tafuta pesa. Pesa ndiyo furaha ya kudumu. Pesa ukiwa nayo furaha inakuja, na hata kudharau mtu unadharaulika kwa sababu huna pesa, na kama huna pesa unaishi kama mtumwa maisha yako yote. Tafuta pesa jamani, hilo ndilo la msingi. Pesa ni muhimu sana, hakuna furaha zaidi ya pesa, aliweza kuzungumza Fahyvanny ambaye ni mzazi mwenza na Rayvanny. Kwa mjibu wa Fahyvanny, aliweza kuendelea zaidi kwa kudai kwamba sisi wanawake tuna moyo, tukipenda tunapenda, tunajisahau kabisa. Hii ni kwa sababu tunaweka imani kubwa mtu kuwa akipata yeye mmepata wote, mnafurahi wote, but sio kweli. Akipata yeye, wewe unageuka kuwa mtumwa. My friend, wake up, tafuta pesa zako kuepuka dharau za kisenge na kijinga, ameandika baby mama wa msanii Rayvanny Fahyvanny, ambaye ameweza kuandika maneno haya huku akiwa ameambatanisha ujumbe ambao ulikuwa ni mrefu zaidi kwenye mtandao wa Instagram, ambapo wengi wamedai kwamba huenda maneno hayo yamemlenga moja kwa moja msanii Rayvanny au kuna tatizo kati yake na mama mzazi wake huyo. Ikumbuke kwamba wawili hawa waliweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Jaydan.